All right, Mr. Kashani.
Kashindi.
Kashini, look, Mr. Kashini, you are here at the Holy Land, and what you at the back of you, that is the Dome of the Rock, one of the important mosques for Muslims. And the one, just the next of the Dome of the Rock, in the like the two big domes, the one is big, one is small. That is the tomb of Jesus. That was the Holy Sepulchre Church. And all the way upstairs, where is the big tower?
Mount of Zion.
Yeah, Mount Zion, Mount Zion, and that were happening the Last Supper of Jesus.
Mount Zion. Yesu aliomba na wote watu wakafungua wakazungumza pale. Okay. Na pale
And here is the Garden of Gethsemane, that the place where Jesus was arrested.
na hii ni shamba ya Gethsemane. Pale ni shamba ya Gethsemane ambayo Yesu aliweza kushikwa. Na pale ndo Yesu walimkamata pale na Kingi. Kingi aliona Yesu ashafanya maarifa mengi, ashafanya mambo mengi. Kingi akaona kwamba Yesu amekuja kumvunjia heshima, aheshimiwi tena. Kwa hiyo akaongea na watu wakamshikia Yesu pale. Pale ndio shamba ya Gethsemane. Okay. And then after they arrest Jesus in the Gethsemane garden, where did
They took him all the way. You see where the bus is there?
yes.
They took him and then they walk in the city, the way of the Via Dolorosa, what they call.
Okay.
They start talking, take the cross, and he was carrying the cross all the way to the Holy Sepulchre Church. That where is the tomb. So he walked from here all the way to there,
Here with the cross all the way over there.
to where is the tomb, the Holy Sepulchre Church.
And then they kill him. They said that
He was crucified in that place.
that place.
Yes.
Okay. Wow. So where they put him on the cross was here or
No, he was here. They walked to him and they told him, "You're going to be die."
okay.
And then the first station, there was the court.
Yes.
And the second station, they give him the cross.
Okay.
At the second station, they give him the cross, and he carried the cross to the third station.
Cross.
He fall under the cross.
Okay.
And the fourth station, he put his hand, no, he's met his mother on the way.
Okay. Oh.
And the fifth station, Simon helped Jesus to carry the cross up to the mount.
Yes.
And then the sixth station, he made Veronica clean his face.
Okay.
It was all his face. And the seventh station full blood, yes.
All places was the blood and okay. Wow.
And then he fall the first time under the cross at the seventh station. At the eighth station, they stopped him. The girl of Jerusalem was crying to her about him.
Okay. Yeah.
And then ninth station, he fall second time under the cross. And the 10th station, they took the clothes off.
They took the clothes off. Okay.
Yes, and the 11th station, they put him on the cross and they put the nails in his hand and his feet. And the 12th station, they stand the cross, and then he was crucified there.
And all that things happen in the same area.
It was here, happening here.
Everything happened here.
This is the original place, here.
Wow.
All right, take.
All right. Na hii ndo machozi ya Yesu kipindi alikuwa analia, kwa sababu alikuwa kwenye jiwe hili hapa. Yesu akawa analia na machozi yake akadondokea hapa, ndo maana iligeuka jiwe ikageuka kuwa rangi nyekundu. Kwa hiyo hapa kote hivi ndo mahali penyewe. Can you help me like yeah. Na hii ndo sehemu ambayo unakuja unaomba kile kenye unataka Mungu akufanyizie, kwa sababu hapa ndo kulitendeka miujiza baada ya Yesu kushikwa kwenye shamba ya Gethsemane hapo nje. Yesu akaomba kwamba muniruhusu niende kwanza nikaombe. Yesu alikuja kuomba hapa, ndo jiwe ambalo alikuja kuombea, na machozi yake kipindi analia, machozi yake yakaanguka kwenye jiwe hili, na jiwe hili likageuka rangi unapoona hapa. Ndo chumba, ndo hii sehemu yote hii hapa ndo haya mambo ilifanyika. Yesu baada ya kuambia wale ambao walikuja kumshika kwamba muniruhusu kwanza nikaombe, alikuja kuomba hapa, akapiga magoti hapa na machozi yake yakaanguka hapa. Ndio maana hapa paligeuka rangi pakawa nyekundu. Kwa hiyo hii humu ni ndani ya kanisa, na hii sehemu wameitenga kama vile sehemu takatifu upande wao. Wanapokuwa na shida yoyote Unaingia humu unaomba chenye unataka Mungu akufanyizie hapo, naomba kwa imani, basi utakipata. Na huko ndo juu kwa kanisa, na hapo nje ndo ile shamba ya Gethsemane ambayo walikuja kumshikia Yesu iko hapo nje. Yote haya ilifanyika hapa Yerusalemu. Ndio sasa sisi tunapowasha mabuji tunaonekana kama vile tunakufuru. Huu mwangaza kwake unazimika hapa, huu mwangaza uko hapa miaka yote hauzimikagi pale. Hizo ni buji ambazo ziko hapo zinawashwa all the time. Kwa hiyo
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.